Asante sana Lupus Tanzania kunikaribisha kuongelea kidogo kuhusu ugonjwa huu wa lupus, ugonjwa ambao unaletwa na hitilafu ya kinga mwili, ambayo kinga ambayo huwa kawaida hutulinda dhidi ya magonjwa na maambukizi kama ya virusi. Badala yake kinga hii huanza kushambulia mwili na viungo vyake. Jina langu ni Mwidimi Ndosi, ni profesa mshiriki katika chuo kikuu cha The West of England, Bristol hapa Uingereza. Tuongelea kidogo kuhusu aina za lupus, dalili zake, athari zake na pia kuhusu vichocheo, vitu gani vinapelekea ugonjwa huu kuibuka kama ulikuwa umeshashuka chini kidogo. Labda ni vizuri pia kuweka ugonjwa wa lupus katika sehemu yake. Uko katika kundi kubwa la magonjwa yanayoitwa arthritis ambayo ni zaidi ya magonjwa 200. Kuna aina kubwa tano za magonjwa ya arthritis. Aina ya kwanza ni ambayo watu wanaita mechanical arthritis, vitu kama osteoarthritis ambayo yanatibiwa katika hospitali zetu hapa nyingi. Alafu kuna magonjwa yanaitwa inflammatory arthritis, aina zake ni kama rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis, psoriatic arthritis. Alafu aina ya tatu ambayo ndiyo lupus ipo inaitwa connective tissue disease. Huu ni magonjwa ambayo yanakuja katika vile viungo ambavyo vinaunganisha mwili ambavyo sio mifupa lakini viungo vingine. Kwa hiyo kuna ugonjwa kama lupus, alafu kuna ugonjwa kama scleroderma, kuna dermatomyositis na kuna magonjwa mengine mengi. Lakini lupus ndio iko katika ugonjwa. Alafu kuna aina nyingine ya arthritis ambayo ni soft tissue kama fibromyalgia, alafu kuna aina nyingine ambayo ni ugonjwa kuumwa mgongo tu ambao ni ngumu kuweka katika makundi haya. Kuna aina kubwa mbili za lupus. Aina ya kwanza ndio inaitwa systemic lupus erythematosus SLE, ambayo ndio ugonjwa ambao unawapata watu wengi zaidi, ndio aina kubwa zaidi ya lupus. Hii inaitwa systemic kwa sababu inaathiri mwili mzima, viungo vingi vya mwili vinakuwa vimeathirika, vile viungo tunavyoviona na vile viungo vilivyoko ndani ya miili yetu. Kwa hiyo inaathiri viungo vingi kama ngozi, viungo, figo, moyo, damu, mapafu na viungo vingine vingi vilivyoko ndani ya mwili wetu. Dalili zake huwa ni nyingi sana, lakini kubwa tatu huwa inakuwa ni vipele au ugonjwa wa ngozi ambao mara nyingi unaonekana huku kwenye uso, halafu sehemu ambayo inapata jua, ile sehemu ambayo ikipata jua huwa inaathirika sana. Halafu dalili nyingine kubwa sana ni uchovu uliozidia, yaani mtu anakuwa na uchovu hasa uliozidi kawaida, kwa Kiingereza unaitwa fatigue, yaani uchovu uliozidi sana, mtu anashindwa hata kufanya kazi. Alafu la nne kabisa ni viungo kuuma. Ndio maana ugonjwa unakuwa katika kundi la arthritis, viungo vinakuwa vinauma, mara nyingine vinavimba kabisa. Alafu kuna dalili nyingine ambayo watu wengi wanakuwa hawaijui sana. Huwa kuna wakati vidole vinaweza vikapata ganzi, alafu rangi inabadilika inakuwa nyeupe kabisa, alafu inakuwa blue, alafu inakuwa nyekundu. Kuna wakati mtu anakuambia vidole vyako vimebadilika, na inatokea mara nyingi kabla ugonjwa wa lupus haujaendelea sana. Mara nyingi inatokea mwanzoni. Kwa Kiingereza inaitwa Raynaud's phenomenon. Sio watu wote wanapata, lakini pia inaweza kutokea. Sasa kuna dalili nyingine nyingi ambazo zinachanganyikana na magonjwa mengine. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujua kama ni lupus pale mwanzoni au ni kitu kingine. Alafu kuna aina ya pili ya lupus ambayo ni ya ngozi tu, inaitwa cutaneous au discoid lupus. Hii inakuwa inadhuru ngozi tu, lakini sio ugonjwa wa ndani. Kwa aina hizi kubwa mbili, aina kubwa kabisa ni ya kwanza ambayo ni systemic lupus erythematosus. Kwa kutambua ugonjwa huu au diagnosis inahitaji mtaalamu au daktari bingwa ambaye anaitwa rheumatologist au daktari bingwa wa rheumatolojia. Na kwa bahati mbaya sana katika nchi nyingi za Afrika hatuna au wataalamu wa magonjwa ya rheumatology. Kwa Tanzania yuko mmoja tu au wawili. Na labda niseme tu hapa kwamba ni muhimu sana tufikirie kuhusu kutengeneza wataalamu wetu wa rheumatolojia kwa sababu itasaidia kuokoa maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo daktari bingwa huyu ataangalia dalili, alafu ataangalia vipimo vingine. Kuna vipimo vya damu ambavyo ni muhimu. Kipimo cha kwanza ambacho ndio hasa kitaashiria kwamba ugonjwa huu unaelekea kuwa lupus kinaitwa antinuclear antibody test. Hiki ni kipimo muhimu sana kwa sababu ndio kinachoashiria kwamba hapa huyu mgonjwa anaelekea. Watu wengi sana wenye lupus lazima watakuwa hiki kipimo kitaonekana kuwa positive zaidi ya 95% nadhani. Kwa hiyo hiki kipimo kinatenganisha kabisa magonjwa mengine yote na kuonyesha kwamba yatakuja kuwa lupus labda. Halafu kuna kipimo cha pili ambacho kinaitwa anti-DNA antibody, na chenyewe pia hiki kikiwa positive inamaanisha kwamba huyu mtu kweli atakuwa anaelekea kuwa lupus. Alafu kuna vipimo vingine kama vya x-ray, ultrasound, MRI scan, CT scan ambavyo ni muhimu sana kwa daktari kuvitumia kuangalia ndani ya mwili, kwa sababu ndani ya mwili kuna viungo vingine vilivyoko ndani huko vinaweza vikawa vimeshaathirika, vitu kama figo, kama mapafu, moyo na mishipa ya damu. Kwa hiyo vipimo hivi vingine vyote vinasaidia kuangalia kama kweli hivyo viungo vya ndani ya mwili vimeathirika. Halafu daktari bingwa huyu ataangalia vigezo. Kuna vigezo ambavyo yani vinatakiwa vitimie ili kusema kwa hivi sasa huu ugonjwa sasa ni lupus. Okay. Kwa hiyo kunatakiwa vigezo hivi vitimie. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na wataalamu hawa ili kuweza kutambua ugonjwa. Ugonjwa huu ni muhimu sana kutambulika mapema, kwa sababu ukichelewa mgonjwa anakuja kupata athari nyingine ambazo zinaweza kupelekea hata kufa kwa mgonjwa. Zamani mtu akipata ugonjwa huu wengi walikuwa wanajua watakwenda kufa tu, lakini kwa siku hizi kuna tiba ambazo zinasaidia kupunguza makali ya ugonjwa. Mgonjwa anaenda kwenye sehemu ambayo inaitwa remission au ugonjwa usio mkali. Hiyo inasaidia sana, mtu anaweza kaishi maisha, anaweza akajitahidi kuishi maisha mazuri tu na ugonjwa huu kama anapata tiba zinazomsaidia. Ingawa ugonjwa huu kawaida huwa hauponi, sio ugonjwa wa kupona, hakuna tiba ya kuponyesha ugonjwa huu. Athari za lupus ni nyingi sana. Kwa ugonjwa ambao unaathiri mifumo mingi ya mwili, huwa athari zake zinaweza zikamzuru sana mtu. Kwa mfano kama ugonjwa ukiingia kwenye ukaathiri figo, ukaathiri moyo, damu, mapafu, inaweza ikapelekea kuwa hatari kwa maisha. Kwa athari hizo za kiafya ni kubwa na inaweza ikadhuru hata ubongo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kudhibiti ugonjwa kabla hujafikia katika level hiyo. Lakini pia kuna athari nyingine ambazo zinakuja ni kwa mgonjwa, athari ambazo zinaathiri maisha yake. Vitu kama yale maumivu, mtu kupata maumivu inamdhuru, au mtu kuwa na ule uchovu wa kuzidi, au maumbile, mtu anaona kwamba huu ugonjwa wa ngozi unaweza kumfanya mtu akajisikia vibaya kuhusu maumbile yake na muonekano wake, akawa anajisikia vibaya. Alafu pia inaweza ikadhuru, ikaleta hata athari kwenye mahusiano ya watu, kuanzisha mahusiano au hata kudumu katika mahusiano inaweza kwa hiyo mgonjwa anakuwa anapata madhara haya ambayo sio lazima tuone kwamba ni figo, lakini pia ni madhara ambayo yanamdhuru mtu. Kuna pia matatizo afya ya akili, mtu anaweza kawa akapata depression au akapata ile kitu tunaita anxiety, wasiwasi, hali ya wasiwasi sana ambayo haishi. Alafu kuna kama akipata mambo yote haya anakuwa anashindwa kufanya kazi. Kwa mtu akishindwa kufanya kazi, inakuwa inazuia uzalishaji, kwa anakuwa kipato binafsi kinakuwa kinashuka, kipato cha taifa kinakuwa, huyu mtu anakuwa hawezi kuchangia pia kodi, kwa hata kipato cha taifa kinakuwa kinaathirika. Alafu na shughuli nyingine za maisha, kuna shughuli kama nyingine kama za michezo, kushirikiana na wenzake, ile shughuli za kijamii mtu anakuwa anashindwa kuzifanya. Kwa hiyo athari zinakuwa ni nyingi sana, ni zaidi ya zile athari ambazo madaktari wanaweza kusema kwamba ni za kiafya. Zinamdhuru maisha yote ya mtu, yeye mwenyewe binafsi, familia yake na pia jamii inayomzunguka. Kwa hiyo inakuwa inaleta mzigo mkubwa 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 sana kwa mgonjwa. Hapa nitaongea kidogo mwishoni, hapa nitaongea kuhusu vichocheo vya ugonjwa huu kulipuka. Huwa lupus ni mojawapo ya yale magonjwa ambayo yanakuwa kwa muda mrefu. Kuna kipindi ambacho ugonjwa unakuwa unapoa, alafu kuna wakati ugonjwa unakuwa unachachamaa au unakuwa unalipuka. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha ugonjwa ukalipuka, kama ulikuwa umetulia au ulikuwa katika hali ya chini, ule ugonjwa ukalipuka. Vitu hivyo ni kama kujiweka kwenye mionzi ya jua, kupigwa na jua kali, mtu kupata maambukizi kama ya virusi, hata vya mafua, Mtu kufanya kazi sana na kutokupumzika, ule uchovu unaweza ukafanya ugonjwa ukalipuka. Halafu na pia kuna kupata hisia, maumivu makali ya hisia kama mtu kufiwa, kuwa katika msiba au kuvunjika kwa mahusiano, yale maumivu ya kihisia yanaweza kusababisha ugonjwa ukalipuka tena. Na pia kuna maumivu ya mwili kabisa, kama mtu ameenda kupata upasuaji au mtu amepata ajali, maumivu ya mwili kabisa yanaweza kusababisha pia ugonjwa huu ukalipuka. Mwishoni kabisa, mimba na uzazi pia inaweza kusababisha ugonjwa ukalipuka. Na nafikiri ni kufahamu tu vichocheo gani vinaweza kusababisha hii, alafu na kuweza kuishi na ugonjwa huu taratibu. Kwa mfano, kama unajua kwamba unapenda sana kufanya kazi na kutopumzika, kujifunza kupumzika inaweza kusaidia kupunguza uwezekano wa ugonjwa kulipuka. Kujizuia kukaa juani kwa muda mrefu, kukaa kivulini, kuvaa kofia, kufanya mazoezi pia inasaidia pia viungo vyako vinakuwa na nguvu. Hata kama mtu unakuwa na ule uchovu, lakini ukifanya mazoezi wanasaidia kuleta nguvu kwenye misuli. Jambo lingine la mwisho ambalo ni vizuri kulitaja ni sigara. Sigara, kuna watu wanavuta sigara ili kujiliwaza, lakini sigara ina madhara mengi sana, sio ugonjwa huu tu, pamoja na magonjwa mengine. Kwa hiyo sigara ukiweza kuiacha itasaidia sana kupunguza uwezekano wa ugonjwa kulipuka. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu ugonjwa huu mapema, kwenda kutibiwa, kumwona daktari mapema na kuweza kujifunza ugonjwa huu ili uweze kuweza kuishi maisha yako bila madhara makubwa. Asanteni sana.